Naye Rais William Ruto bado amesalia kimya kuhusiana na masaibu yanayomkumba naibu wake Rigathi Gachagua licha ya bunge kupitisha hoja ya kumwondoa mamlakani. Aidha, Rais Ruto aliyetarajiwa kufika Embu kwa ibada iliyohudhuriwa pia na Gachagua alikosa kufika na badala yake kuhudhuria hafla nyingine jijini Nairobi. Gatete Njoroge na taarifa zaidi.
Huku zikisalia siku mbili kabla ya naibu rais Rigathi Gachagua kufika kikaangoni tena, wakati huu kujitetea mbele ya maseneta kabla ya uamuzi wao iwapo watamuondoa ofisi au la. Rais William Ruto ameendelea kusalia kimya kuhusu yanayomsibu naibu wake. Rais Ruto aliyetarajiwa kuandamana na Gachagua kwa ibada ya kanisa la ACK Embu akikosa kufika na badala yake kuhudhuria hafla ya kanisa la AIC Milimani hapa Nairobi.
When the senior pastor told me that there had been sent an invitation for this celebration, I told him I'm going to struggle because it wasn't in my diary. My diary was committed somewhere else. I've had to negotiate with people in other places because I didn't want to miss this celebration.
Kulingana na ratiba iliyochapishwa Embu, picha za Rais Ruto zilitumika akitarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo ambayo Gachagua alihudhuria. Kando na kuelezea sababu ya kutofika, pia aliwarai Wakristo kuunga mkono juhudi zake za kubadilisha taifa.
I will not look back in making sure that I oversee the transformation of Kenya. I ask for your support. I ask for your prayer. Implementing some of the transformational changes to change our nation requires prayers, requires commitment.
Akisifia miradi ya serikali ikiwemo mfumo mpya wa afya, ujenzi wa nyumba za bei nafuu, usafishaji wa mto Nairobi, Rais Ruto amesema nia yake ni kuhakikisha kuna usawa nchini.
We have registered close to 12.8 million people under the new UHC program because it is our intention to make sure that no Kenyan is left behind on matters health. For the first time, every Kenyan will have a health insurance.
Aidha, amesema serikali imeweka pesa za kujenga madarasa 5,000 jijini Nairobi kumudu watoto 10,000 ambao hawako shuleni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.